Naweza kukwambia, je, wewe hapo ulipo utanipa nini ili nikwambie?
Shem, shika hapo utaenda kuongezea. Utachukua hata glasi moja.
Kielezea hapo utapendeza kweli. Sasa sikia, shemeji, kuna kitu kimoja ambacho inabidi nikwambie vizuri na ili uelewe, kwa sababu mfuko wangu mmoja mbovu umechanika huu. Unamwaga sana hela huu. Huu.
Shem, niambie basi.
Sawa. Sasa sikia, ushauri wangu mimi, lakini kwenye ile nyumba, kwenye kile chumba, bora uondoke kwa usalama wako, sawa? Hivyo.
Mambo vipi mke wangu?
Salama, karibu.
Mbona kama unaonekana uko sawa? Chakula tayari?
Chakula bado, kwa sababu pesa haijatosha.
Mbona nimekuachia hela kubwa tu?
Ni kweli, lakini nimenunua vitu vingine, ila kwenye upande wa viungo ilikuwa haijatosha kwa sababu nyanya, vitunguu, karoti, hoho, mafuta, pia hata hivyo chumvi ilikuwa imeisha.
Basi na njaa sana, ngoja nikupe hela nyingine.
Lakini mume wangu, naomba nikuulize kitu. Unajua kiukweli sina amani, eh? Alafu sina raha wala furaha hata kidogo. Naomba nikuulize kitu. Hivi unajua mimi siko sawa na kuna kitu kinanizunguka sana kwenye kichwa changu. Na ni kwa nini usiniambie ukweli? Kwa nini unakuwa ni mtu wa kunizungusha na kunificha kila siku? Kwa sababu kuna mtu wako wa karibu ameniambia kwamba ulishawahi kuoa na mimi naweza nikawa ni zaidi ya mke wa tano ama mke wa sita. Hasa kwa nini usiniambie tu jamani, mimi hata nipate amani? Kwa nini unanificha? Si uniambie tu ukweli.
Lakini mke wangu, hivi kati ya huyo aliyokuambia na mimi, ni upi ambaye unatakiwa kumwamini katika nyumba hii?
Ni sawa. Lakini usisahau mimi ni mke wako, pia napaswa kujua mambo yako. Kwa nini unakuwa unanificha? Na ni kwa nini usiniambie tu ukweli? Kama ulishaoa, kwani kuna shida gani? Si ni mimi tu kujua ukweli?
Kujua vipi mke wangu? Yaani kila siku wewe umekuwa ni mtu wa kuchukua maneno huku, kuchukua huku kwa majirani. Utaishi maisha yako mpaka lini? Inatakiwa uniamini. Hem, njoo chukua hela unipikie chakula bana.
Mume wangu. Sasa si ungenipa hiyo hela mimi niende gengeni sasa hivi.
Yaani uende gengeni hivi mke wangu?
Ndio.
Yaani uamuri uko na wewe. Haipaswi kila mmoja kuweza kuona mwili wako kama huo. Unamtamanisha nani? Hauna bwana wako kule. Yaani vitu vingine unawapa watu majaribu bure tu. Yaani ulivyovaa hivyo, hata kama mtu alikuwa na nia kukutongoza, tayari unamtamanisha. Mke wangu. Hebu angalia nyama hizo unavyozitembeza.
Kweli? Yaani nyama hizo itakiwa uzitunze ndani, nizione mimi tu mumeo. Hasa unazitembeza tembeza kule watu wanaziona. Ni kweli? Ingia ndani kabadilishe nguo. Ah, ala. Wewe inakuwa ni ujinga. Bana. Sasa hapo umenifurahisha. Ah. Hapo ndo umependeza. Mwanamke anatakiwa kuwa hivyo. Unajistiri. Sasa mke wangu muonekana kabisa wewe ni dhaifu sana katika hali ya kupanga bajeti. Umeona ili buku? Ili buku shika. Chukua karoti za 100, kitunguu cha 100, hoho ya 100, ndimu ya 100, nyanya za 200. Imeisha.
Na mafuta je?
Ah, mafuta nini mke wangu? Angalia mili yetu ni tulivyonenepa sisi. Yaani tupo kama nguruwe bado tule mafuta.
Ila mume wangu buku. Buku kweli buku.
Inatosha bana, tunabana bana hata tunapanga nyumba za watu tutakaye mwisho wa siku tujenge. Nenda. Au subiri ngoja. Ah, twende wote nikusindikize. Nikusindikize.
Niache bwana. Mambo gani kufuatana fuatana kama mikia ya nyau.
Kwa hiyo umenuna mke wangu. Basi nenda.
Hey. Ah, eti ndo uwekezaji. Kweli? Umeamua kumaliza genge. Eh? Nilijaza mzigo hapa. Nimejaza vitu. Sasa hivi hamna kitu. Hatimaye umefanya nyumba ya kulala hii na mapazia umeweka. Unalala siku hizi humu ndani. Kutoka kuwa genge, sasa hivi imekuwa nyumba ya kulala. Si ndio? Eh? Mtaji wote umemaliza. Nyanya ona sasa hivi kuna nyanya tatu si Ona viazi. Kutoka kushusha magunia ya viazi leo unakuja kukuta kweli viazi vitatu. Uko serious kweli? Eh?
Samahani bosi.
Samani itasaidia nini? Eh? Itasaidia nini samani? Niambie itasaidia nini? Hiyo samani kwamba italeta viazi, italeta nyanya. Eh? Sasa hivi umening'iniza mikate.
Nilikuwa na matatizo ya kifamilia bosi. Nilipigiwa simu kijijini kwetu kwamba mamangu ni mgonjwa sana. Nikakupigia simu yako ikawa haipatikani ili niweze kupata msaada. Lakini nikaamua niwasaidie kupitia hiyo, ila naomba unisamee bosi. Naweza nikairudisha hata kwa kunikata mshahara wangu.
Ah. Samani. Ulikuwa na matatizo. Biashara yangu na matatizo yako, si ndio? Hmm? Kwa hiyo kaamua sasa umalize genge lote. Kila kitu chote umemaliza humu. Eh? Kwa sababu ya matatizo nyumbani. Ehe, na mimi pia nikueleza matatizo yangu pia yatasaidiwa na nani hapa? Eh? Au sasa unasema kwamba nikukate na nini sababu kwa mshahara upi nikukate eh? Nikukate kwa mshahara upi niambie nikukate hapa? Kwa kipi labda?
Naomba unisamee bosi.
Samani italeta hapa nyanya hiyo samani yako? Eh? Eh, Mungu wangu. Hey. Ah, jamani Shemweta mimi nimeisha.
Naomba unisamee bosi.
Niambie samani yako itasaidia nini hapa? Nikukate nini sasa hapa?
Bosi wangu, sikutarajia hilo. Naomba unisamee. Ni matatizo tu ndio yalionifanya mpaka nifanye hivyo. Naomba unisamee bosi.
Wenyewe.
Karibu dada.
Hey.
Asante.
Hebu kaangalie mzigo wako kule nyuma mara moja.
Sawa bosi.
Karibu, karibu.
Naona leo una nazi nzuri.
Zenyewe hizo, zenyewe hizo.
Nitakuja tu nichukue kwa kesho.
Mhm.
Asa hapa nahitaji nyanya za 200.
Mm. Mm. Mhm.
Unipe kitunguu cha 100, karoti ya 100, bilinganya ya 100, ndimu.
Mm. Aha. Aha. Aha.
Ah, bilinganya hujaniwekea na carrot.
Okay. Wow.
Ndimu pia umeniwekea ya 100.
Andi mtiari. Ya miehe.
Kiazi cha 100 sinaweza nikapata.
Ah. Bibi vipi kwanza leo? Eh? Mbona chukua vitu vya mia mia sana?
Maisha yanabadilika bwana.
Kweli? Basi ondoa shaka. Mimi ndo mzee Shemweta mwenyewe. Yaani kijana mdogo lakini mwenye mauzui ya kiutu uzima.
Ah, wanaume nyie.
Ah, ah, usijali eh?
Nyanya nimekwambia za 200 lakini.
Mimi yani ukisikia kwa mzee Shemweta ndo mimi hapa, kijana mdogo lakini mzee Shemweta, yani nimekaa kwenye maudhui fulani hivi yani unaona kama huku nipigia enzi za ujana wangu. Alafu huku unaona kiutu uzima zaidi yani. Na viazi.
Jamani, sina pesa ya kulipia nazi mimi
Usijali.
na viazi.
Usiogope. Ah. Unaona kama hivi sasa, yani wewe hupaswi kupata shida. Unaona? Hupaswi kupata shida, usipate shida. Sisi watu kama sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi unyamwezi sana. Wow, usijali. Tunaona. Wow. Chukua
Vyote vya kwangu hivi.
vya kwako.
We baba we.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka wala usihofu chochote.
Ay, hata 500 yako nilokuagizia.
Kanue vocha. Usijali, kanue tu vocha.
Vyote hivi na pesa utaki?
Usijali. Yaani mimi kwangu yani moyo safi. Ondoa shaka, vya kwako hivyo, ondoa shaka.
Vyote hivi. Haya, kama mambo mtunu.
Haya. Wewe, hebu njoo huku.
Anko Shemweta.
Karibu.
Asante, habari.
Safi.
Abe bosi.
Nimekuagiza uje na vitu viko wapi tena vitu? Fuata vitu huko.
Samani bosi, nimesahau.
Karibu.
Asante. Leo mapiasi hamna.
Si unaona hapo?
Au basi naomba ndizi.
Ah.
Ila umependeza. Mko kama mvulana fulani hivi.
Eh.
Napendaga pigo zako.
Eh. Nipe.
Au basi nimegai nachukua nazi.
Wewe unachukua tena nazi? Mtoto naye pia una mikogo. Ah.
Chenji nitafuta baadaye.
Ah we. Hey, wewe unanishawishi mimi? Yaani mimi sidanganyiki ngo. Mimi ndio Shemweta. Nimetoka Tanga na kwambia nimeaga. Yaani wamepiga dua zote. Eti oh, mara umekuwa handsome. Mara si kwamba si genge lako si limefanyaje. Mimi ndio Shemweta, mimi nimetoka Tanga nimeaga kwa taarifa yako. Ala, na utuzi moto unataka unidagai mimi? Ni watoto wa 2000 sio hata mkoje. Acheni pigo hizo. Eh, wewe. Ah, ananichanganya huyu mimi. Eh?
Abe bosi.
Mizigo iko wapi?
Nimesahau bosi, naenda kuleta. Samani bosi.
Una changamoto.
Sijapenda kukufanyia hivyo, ila kwa sababu wewe ni hausikii. Hivyo basi inakupasa upitie hayo yote, ila nenda ukakutane nacho utakachokutana nacho ndicho kitachokufanya uachane na huyo Bakari.
Hapa mimi nimefikaje? Jamani, sitakiwa kwenda nyumbani saa hizi. Si nimetoka gengeni? Sasa huku Mungu na mimi maji. Mungu wangu, mimi leo naenda kuuliwa jamani, naenda kufa. Shem. Afadhali hata nimekuona. Tafadhali niko naelekea nyumbani, naomba unisaidie kunielekeza njia. Nimepotea. Na hapa nimetembea zaidi ya masaa 3.
Kwa hiyo shemeji, yaani Bakari amezunguka, amenitafuta, amenikosa, anaamua kukutumia wewe kama mtego kunipata mimi, si ndio? Ila nini?
Shem, serious kweli mwenzako nimepotea njia, eti naomba unielekeze. Mimi hapa nyumbani hata sijui naenda kumwambia nini Beka.
Shem, nisikilize. Mwambie Beka hivi. Kwa staili hiyo anayoitumia, mimi bado hajanipata na hawezi kunipata kwa staili hiyo. Sawa?
Shem, tafadhali lakini.
Tusigusane. Unajua shemeji, wakati mwingine nyinyi wanawake huwa mnatumika kama mitego. Hali ya kuwa Beka anaweza kaa yuko mitaa hii, unajaribu tu kunizeveza hapa, mimi ni mpumbavu. Mwisho wa siku Bakari anione hapa, anaona nafanya kweli yale ambayo yametokea siku ile pale. Tafadhali. Tafadhali.
Shem, tafadhali, Shem, Shem. Shem, kweli nimepotea njia lakini. Shem, naomba unisaidie. Ama Shem. Shem. Jamani, nafanya nini? Mimi naenda jamani. Mimi ataniona. Sasa mimi napita njia gani?
Buda, samahani kwa kilichotokea. Naomba msamehe kakaangu kwa ajili yangu.
Nisikilize Salma, mimi ni mwanaume ambaye najielewa. Siwezi kutukanwa mimi nikawa natazama. Mtu ananidharau mimi nikawa natazama. Salma, sawa, mimi ni maskini, ila mimi ni binadamu. Nahitaji kupendwa, nahitaji kuheshimiwa kama watu wengine. Kosa langu ni lipi?
Na ndio maana nilianza kukwambia msamehe kakaangu kwa ajili yangu. Buda, niamini mimi. Mimi ndo nimechagua kuwa na wewe na niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Mimi nakupenda Buda. Samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi unanipenda kweli?
Samahani za saa hizi.
Nzuri.
Salama.
Kaka, sijui unanikumbuka.
Ya, nakukumbuka.
Kaka, tafadhali nakuomba. Kuanzia asubuhi nimetembea nikipatafuta kwangu lakini nimepasahau. Sijui hata ni njia ya kuelekea ni ipi. Ona ni mpaka nimechoka. Naomba unisaidie kunipeleka. Nakuomba.
Baby, unapafahamu kwa?
Mpeleke.
Anaonekana anachokiongea anamaanisha. Ona alivyopauka. Amekwambia ametembea umbali mrefu pasipo kufika kwake. Msaidie tu mpenzi wangu.
Angalizo, nitakupeleka kwako, lakini sitofika nyumbani kwako.
Yaani ndio maana nilikataa kabisa yeye kwenda akiwa yuko vile. Hapa kutakuwa na jambo. Haiwezekani, yaani masaa matatu manne, yaani ndio kwenda gengeni. Ah, hamna. Yaani mwanamke anajikuta nachoka kabisa ni kutokana na matendo yake mimi ananifanyia. Sasa sisi nimuonyeshe upendo kiasi gani? Mimi sijui atakuniua au kunifanya kitu gani yani.
Beka, huo ni mwanzo tu.
Hivyo kwa nini unifuatafuata? Kwenye jozi unanifuata. Na hivi umma kunifuata? Wasi ushakufa wewe. Kwa unanitafuta nini mimi? Wewe kwa nini unanifuatafuata mimi kama mimi? Kila siku unanifuatafuata. Unataka kufanya nini?
Wewe mume wangu, unaongea na nani?
Ah.
Uko sawa kweli?
Niko sawa. Mbona umevaa hivi?
Mume wangu, kuna jambo lilinikuta njiani.
Ah, sitaki kusikia. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa gengeni.
Gengeni? Hem, tuone vitu ambavyo ulinunua. Ah! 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 Hadi nazi! Ah! Mke wangu hivi vitu ni vya buku.
Amenipa niongeze.
Yaani mimi wewe nikwambie mke wangu, ndio maana nilikuwa nakataa mwanzoni utoke ukiwa umevaa vile. Umeelewa? Yaani wewe ukitoka umetoka vile, ina maana wewe ulikuwa na jambo lako. Sasa hivi ndio nimeona kama kweli ulikuwa na jambo lako. Yaani umetoka hapa umeenda kule gesti, umepewa hivi vitu, umeenda kuwa na wewe mtu na kanga yangu umesema mbona nilinunua mimi? Hivi uko serious kweli mke wangu? Eh? Yaani mimi siwezi nikaishi ndani na nanepeana tu kama kitimoto au ng'ombe fulani kwa sababu ya vitu wewe vya kuongwa. Mimi hiyo sitaki. Ona anachokifanya sasa. Utafurahi, utaipenda.
Mume wangu.
Na kuanzia leo nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo nakufungia humu ndani. Hakuna kutoka, hakuna kwenda sehemu na wote. Kila kitu kinakuja ndani. Haya, twende ndani. Twende. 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 Na huyo jamaa ambaye akakupa vitu. Huyo jamaa akakupa vitu. Yaani kawasha moto ambaye hutoweza kuzimika.